Unanikanyaga sana.
Unaona na kukanyaga nini na wewe? Wewe gangana tu hapo. Shukuru umepanga foleni na bilionea.
Bilionea wapi? Tumepanga wote foleni.
Kupanga foleni, yani maisha ya shule yanatulazimisha. Kwanza mimi mwanangu sasa nsile takataka. Sema tu sasa hapa nasoma nafanyaje?
God have mercy upon us. Aduh, bobo. Waje fa vitu tu. Aduh, bobo. Waje fa vitu tu.
Yaani kuna muda wahenga wamechanganya, tena wamechanganya zaidi kabisa. Eti akili ni nywele. Sasa akili ni nywele vipi na wakati nywele nimezifuka ndani ya mwezi mzima? Naelekea miezi wa tatu sasa. Lakini akili haziongezeki na nywele zinaongezeka, ila akili bado. Kwa hapo inabidi wahenga muje mkae mfikirie kwamba ni kweli akili ni nywele. Ni kweli akili ni nywele.
God have mercy upon us.
Haki ya mama yangu mwana kuchekesha baba. Asante.
Yaani sijategemea leo kama nitacheka kiasi.
Yaani nimecheka mpaka mara ya turudi kwenye
Ni baraka.
Sasa turudi kwenye biashara iliyotuleta hapa. Baba yangu, ni sawa, binti yangu ninakupa. Binti ninakupa, lakini ningetaka kujua wewe unafanya kazi gani?
Aha. Mzee wangu mimi nachekesha.
Baba kama kucheka.
God have mercy upon us.
Sawa, nisikilize.
Ila shemeji.
Nataka kujua. Sawa, kucheka hii tunacheka sikicheko, tumeshacheka. Sasa binti yangu, yani kazi unayofanya kupata tongolo au shilingi ni kazi gani?
Really, nigga?
Samahani, naomba niwaambie sawa. Ndio hicho nilichosema mzee wangu, ukiachana na kuwachekesha hapa, mimi nachekesha.
Ila shemeji, ngoja ngoja. Babangu anachomaanisha hivi, wewe hapo si unataka kumuoa dada yetu?
Ndio. Kabisa.
Ehe, sasa wewe ofisini kwako wapi ambapo unapata hela?
Hicho tunachotaka kujua.
Anachomaanisha mwanangu.
Unapoamka asubuhi unaenda kazini.
Kibarua.
Unanielewa?
Si ndio hivyo ndo nimesema, si ndio hivyo nimewambia wife kwamba mimi nachekesha.
Unachekesha.
Mwanangu, tushacheka inatosha shemeji.
Baba, nisikilize, nisikilize.
Yaani kinachokuingizia panga.
Ndicho hicho tunataka kujua.
Sasa si mngenisikiliza?
Sawa, tuambie baba.
Mimi si nimewambia jamani, mimi nachekesha, mimi ni mchekeshaji.
God have mercy upon us.
Nisikilize, nisikilize nachouliza baba yangu, niangalie machoni. Nachokuuliza ni kwamba kula ya mwanangu yani kitu inayokupatia tongolo au kapesa kakununua hata kaunga ni
Ndio.
Baba, tunaenda
nini baba?
Basi jamani, samahani.
kumkabidhi binti yetu.
Naam.
Mimi naomba nifanye mawasiliano, sawa?
Haya, haraka.
Sawa.
Shem, naomba basi usinirekodi na kuomba.
Hataki kurekodiwa.
Sasa msicheke jamani, nataka niongee na simu kwanza.
Ongea baba. Haya, ongea.
Sawa.
Mwenye watu jicho.
Unampigia bosi wako kurusha jina lako.
Haya macho sio spare.
Ningenyamaza basi, tunataka nataka niongee na simu tumalize hili swala.
Sawa sawa.
Halo. Nikirudi samani.
God have mercy upon us.
Hivi kwa si wachekeshaji hivi ukitaka kujitambulisha ukweli unasemaje?
Shemeji nyie mcheshi nyie.
Mwanangu, umetuletea mkwe. Umetuletea mkwe mwanangu.
Sasa hakuna kicheko na
Shemu na kuheshimu ujue.
nyamaza.
Nikinyamaza basi naongea na simu.
Sawa baba.
Kwa hiyo umesema nawaambiaje? Aniwaelekeza kwamba mimi ni mtu wa comedy.
Ama
Kwa basi nakupigia tu nirudi.
Mume wangu leo.
Haya baba yangu, tuambie.
Ah, unasikia wazazi wangu? Mimi nafanya comedy. Yaani ni mtu wa vituko.
Sasa nisikilize. Kwa staili hii tutakesha. Sasa akishamaliza kuwachekesha, ukimaliza kuwachekesha utaniambia.
Mwenye leo tumecheka mwanangu.
Sana.
Leo unajua kutuchekesha.
Ah, shemu wewe mama. Hebu mwambie. Wewe wa kiume sawa? Mimi wife wangu huyu kwa masuala ya kushikana shikana mimi sitaki. Wewe nimekwambia usinirekodi wewe. Mama. Mama. Huyu nampiga sasa hivi.
Ndo kazi ilokuleta humu ndani, kunifatafata nyuma na kugezea watu mazoezi kufanya.
Sasa mazoezi mimi ya nini? Mimi winga mimi.
Hivi uone mwenzio ulivyojikatakata pale.
Au shida kujikata? Mimi utotoni nishajikata sana. Na nyembe baadaye wakaona wivu wakanikata wao. Ngozi yangu sio imepeleka wapi wale wajinga?
Muone na mtumbo wake. Mafuta yamejaa kibao humu.
Au sio? Wewe mbona usiku mafuta yanakujaa mwili mzima afu silalamiki?
Hivi kwa nini unawaza ujinga? Afu sikia, ngoja nikwambie ukweli leo. Wewe kitandani unifikishi.
Asa ushafika kitandani unataka uende sehemu gani tena? Wewe unapenda kuzurura wewe. Na niliambiwa buza usioe cheke sasa. Umefundwa kweli wewe?
Wewe acha mdomo mwingi. Nenda kwa yule kaka pale akakuelekeza kila kitu unachofanya ili huo mwili wako uwe sawa.
Kwa hiyo mimi sikulizishi, si ndio?
Unilizi chumbani.
Jaribu sebuleni au jikoni, labda kuongeza creativity, labda mimi nitakuridhisha jikoni au chooni. Kwa hiyo nataka mimi niende kwa mwanaume mwenzangu pale anielekeze namna ya kuwa mwanaume kweli.
Mwanaume mwenzako kivipi kati hapa tupo gym? Mimi nimekuambia ukweli ambao unatakiwa ukufikie wewe. Nenda akakuelekeze jinsi ya kutengeneza huo mwili wako.
Yaani nafanya tu kwa heshima yako, sio kwamba eti sijui nini hivi vitu. Mike Tyson. Natamani sana kukatika katika, lakini wapi? Upo serious ongee? Mimi nabebaga vitu vizito. Mimi sinafanya kazi na nini Magic Builder. Tunauza ile white skim wall putty. Ile unatia kwenye ukuta ile inazuia fungus kabisa. Alafu ukitia rangi pale yani inakaa vizuri muda mrefu, miaka mingi. Nabebaga sana ile mifuko ile. Nabebaga pia nani Magic Gypsum board ile. Na kauzito fulani hivi. Sasa hiyo wanatia kwenye paa ile. Nyumba hata kiungua na moto masaa 6 ile haishiki moto.